Mimi nimekuja hapa kwa kweli, ndugu zangu, tumempoteza mtu mkubwa sana aliyetuondokea, Sheikh Muhammad. Anayemjua Sheikh Muhammad zaidi ni wale maulama ndio wanamjua Sheikh Muhammad alikuwa nani. Innahu kana alima min alulama, kwani mwanachuoni mkubwa sana. Nikasema na mimi inshallah niende pale nikapate baraka zake, ule msikiti wake aliokuwa akihubiri pale, akifundisha pale, na mimi niende nikapate baraka zake Sheikh Muhammad Idi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi nimekuja kwanza kuwapa pole. Sheikh Muhammad ni shekhe wetu sote, na imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia Jannatul Firdaus inshallah. Mwenyezi Mungu ataifanya kaburi yake ni raudhatun min riyadhil janna inshallah. Mwisho wa muhadhara tutamsomea kul Allahu mara 11 na tutampelekea Fatiha inshallah taala. Lakini zaidi nimekuja mimi kutafuta baraka zake, hii sehemu aliyokuwa akikaa, na mimi nikae nipate baraka zake. Je, baraka zipo? Je, baraka zipo kweli? Na ni nani aliyetuwekea baraka? Na baraka ni nini? Naomba tuwe pamoja inshallah taala katika jambo kama hili inshallah taala, ili tujue, je, hizi baraka zipo? Mbona tunasikia wengine wasema baraka hakuna, watu wanaofanya tabaruku ni ushirikina, baraka ni bid'a. Lugha zipo kama hizi, nafikiri ndugu zangu. Kwa hiyo ni muhimu tusafishe mazingira kama haya. Nimekuja kwa Sheikh Muhammad Idi hapa kuja kutafuta baraka zake. Hizi baraka zipo? Aliyetuwekea baraka ni nani na baraka ni nini? Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki sote inshallah taala. Kwa haya nitakayoyazungumza, Mwenyezi Mungu atubarikie, atupe baraka, na Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa inshallah taala, na akijalie kikao chetu hiki kiwe ni kikao cha kheri, ni kikao cha baraka, na Mwenyezi Mungu atukutanishe katika Jannatul Firdaus inshallah taala pamoja na Sheikh Muhammad Idi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni nani aliyetuwekea baraka? Aliyetuwekea baraka ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye katuumbia kitu kinaitwa baraka. Unaposikia baraka, aliyetuwekea baraka si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye kaiumba baraka sehemu tofauti, kaweka baraka sehemu tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea baraka katika Al-Kaaba. Soma Suratu Ali Imran aya 96, inna awwala baitin udhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo katuwekea baraka kubwa. Asema katika nyumba ya kwanza niliyowawekea watu kwa ajili ya ibada ni nyumba ambayo iko Maka, nayo ni nyumba, nao ni Al-Kaaba. Al-Kaaba ile ambayo kwamba ndani yake ina nini? Ina baraka. Ina baraka. Al-Kaaba kama ile nyumba si ya kawaida. Nyumba ile anayekwenda pale yuapata nini ndugu zangu? Anapata baraka. Inna awwala baitin udhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, ni nyumba ambayo tumeibariki ndani yake. Ndugu yangu Muislamu, Al-Imamu Al-Baghawi kwenye tafsiri yake Maalimu Tanzil asema ayi dha baraka, ni nyumba ambayo kwamba ina baraka nyingi ndani yake. Hii ni aya ya kwanza, kwamba kumbe aliyetuwekea baraka ni nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya pili inatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu katuwekea baraka, katuumbia baraka, ni Suratul A'raf aya 96 vile vile. Mwenyezi Mungu anasema nini? Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakat. Tena lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardhi. Allah anasema hakika walau anna ahlal qura, kika wale watu wa miji amanu, walimwamini Mwenyezi Mungu, wattaqau, na wakamuogopa Allah. Allah anasema nini? Lafatahna, nitawafungulia alaihim, juu yao, barakatin, baraka nyingi, sio moja, baraka nyingi sana. Kumbe baraka aliyetuwekea ni nani ndugu zangu? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo tunapozungumzia baraka hatuzungumzii kitu kingine, tunazungumzia kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni baraka hizi ambazo Mwenyezi Mungu ndiye aliyotuwekea baraka. Kwa hiyo akili ielewe kwamba tukizungumzia baraka sio shirki ama bid'a, hapana. Baraka imeumbwa na Mwenyezi Mungu, ndiye katuwekea baraka, ndugu zangu Waislamu. Aya ya pili, twende katika aya ya tatu. Mwenyezi Mungu ametuwekea baraka kwenye maji ya mvua. Haya maji ya mvua yana nini? Yana baraka. Ushahidi Suratu Qaf, aya ngapi? Aya 19. Wanunazzilu minas samai ma'an mubaraka, hakika nimewateremshia maji kutoka mbinguni, maji yenye baraka. Maji ya mvua yana nini? Yana baraka. Maji ya mvua yana baraka. Yale maji ya mvua lau utayachukua, ndugu Muislamu, maji kama yale unywe kwa nia ya shifa ya dawa, basi utapona, kwa sababu ni maji yenye baraka. Aliyotuwekea baraka ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya 4, Nabii Allah Isa, soma Suratu Maryam aya ya 31. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an katika nini? Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubaraka. Waja'alani mubaraka. Nabii Allah Isa anasema mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ni mtu mwenye baraka. Nabii Allah Isa alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye baraka. Kumbe baraka zipo, anayepeana baraka ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya 5, twende katika Suratu Hud. Mwenyezi Mungu ameweka baraka kwenye kizazi cha Nabii Allah Ibrahim na kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin. Hawa mitume vizazi vyao vina baraka. Suratu Hud aya 72. Ataajabina min amrillah, ataajabina min amrillah, hivi munastaajabu na mambo ya Mwenyezi Mungu? Rahmatullahi, rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, baraka za Mwenyezi Mungu juu yenu ahlal baiti, familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, familia ya Sayyidina Ibrahim, wote ni mitume, ndugu zangu Waislamu. Kumbe baraka zipo, na baraka aliyetuwekea ni nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tunapozungumzia baraka hatuzungumzii kitu kingine, tunazungumzia baraka ambayo aliyotuumbia, aliyotuwekea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni aya 5 nimetoa katika Al-Qur'anul Karim ili kukuonyesha kwamba baraka zipo na aliyetuwekea baraka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende kwa aya 6, aya niliyoisoma katika himdi yangu. Aya 6, aya niliyoitanguliza mwanzo, Suratul Isra aya ya kwanza. Subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna haula. Hii ndio aya ya kwanza niliyosoma. Pengine mtu ambaye hatonifahamu atasema mbona shekhe azungumzia mambo ya Isra na Miraji? Hapana, nazungumzia baraka iliyopo katika msikiti wa Aqsa. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna. Hiyo ndio ushahidi kwa nataka hapo. Msikiti ambao tumeubarikia ndani yake, barakna haula. Kumbe baraka zipo, na baraka aliyotuwekea ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni upande wa Al-Qur'anul Karim. Twende kwa upande wa sunna za Bwana Mtume Muhammadin, twende kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad, ndio ujue kwamba sisi ahlu tarika ndio ahlu sunna. Tunazungumzia kitu kwa dalili. Tunazungumzia Al-Qur'anul Karim na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin. Anayekuambia kwamba ahlu tarika hawana hoja, hapana, sio kweli. Ahlu tarika hawana dalili. Sisi tuna dalili, lakini hatuna dili. Ndio tatizo ni moja. Tuna dalili nyingi, lakini dili hapa hakuna. Hapa ni Qur'ani, ni hadithi za Bwana Mtume Muhammadin. Twende kwa hadithi za Mtume Muhammad nionyeshe kwamba baraka zipo.
Na mwenye baraka mkubwa aliyopewa baraka zote ni Sayyidina Muhammadin. Yeye ndiye sahibul baraka, yeye ndiye baraka zote ndugu zangu kazibeba Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mwenye baraka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 1254, babu mlango unaosema babu ghasli almayiti bilmai wasidri. Mlango huo ni mujalladi wa 3, ukurasa ni 125. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Hadithi hii ya Ummu Atiya Nasiba binti Kaab atueleze hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, asema dakhala alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam indama tufiyat ibnatahu, asema Bwana Mtume aliingia kwetu alipokuwa amekufa msichana wake Ruqiyya binti Rasulillah. Amekufa Bwana Mtume akaja akasema nini? Iksil laha bi thalathin au khamsa, muosheni mtoto wangu mara tatu ama mara tano. Lakini fa idha faraghatunna, mutakapomaliza, faadhinnani, ni munipe habari. Bwana Mtume anawaambia mkosheni mara tatu ama mara tano, lakini mkimaliza munipe nini? Munipe habari. Ummu Atiya anasema falamma faraghna, tulipomaliza kumkosha, asema adhannahu, tulimpa Mtume habari, ya Rasulullah faraghna, tumemaliza kazi. Bwana Mtume asema Ummu Atiya, faatana izarahu, Bwana Mtume akatupatia kikoi chake. Akasema nini? Ashirnaha iya, mtatieni hiki kikoi changu. Kikoi cha Bwana Mtume Muhammad yuwafungwa nani? Yuwafungwa mtoto wake Ruqiyya. Anawaambia maswahaba mtatieni hiki kikoi. Hebu twende kwa al-Imam Al-Hafidhu Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye Fathul Bari mujalladi wa 3 ukurasa 125. Yuwaifasiri vipi hii hadithi? Yuwaieleza vipi hii hadithi? Yuwaisherehesha vipi hadithi kama hii? Ibn Hajar Al-Asqalani ndiye mwenye Fathul Bari, kitabu kikubwa cha sharehe ya sahihi Al-Bukhari. Ibn Hajar Al-Asqalani asema wa hadha alhadithi, hii hadithi hii aslun fi tabarruki bi athari salihina. Hii hadithi ndio asili ya watu kutabaruku na athari za watu gani? Watu wema. Napokuja hapa leo kwa Sheikh Muhammad almarhum kwamba nitafute baraka zake, hatujafanya bid'a, tumefanya sunna, na sisi kuja kutafuta baraka za watu wema kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume yuwatoa kikoi, anawaambia maswahaba mtatieni huyo, kisha ndio mumweke sanda juu yake. Kikoi kifanyeje? Kitangulie, alafu sanda ifuatie. Kwa nini? Ili apate nini? Ili apate baraka, mambo yake kule yawe mepesi, masuala yajibu kwa haraka, kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili na kupeleka kwenye Sahihi Muslim. Hadithi Sahihi Muslim, hakuna dhaifu ndugu zangu, ni sahihi. Sahihi Muslim ni hadithi nambari 503, ni mujalladi wa 3 ukurasa 172. Mswalie Mtume Muhammad. Hadithi ya Aun ibn Abi Juhaifa asema anna Bilala akhraja wadhuan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal alitukua maji ya udhu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akampelekea Bwana Mtume maji ya kutawadha. Fakanu, wakawa masahaba, yaqtatiluna, wanapigana, ala wadhuihi, juu ya maji ya Mtume ya kutawadhia. Mtume Muhammad yuwatawadha, masahaba wanapigania nini ndugu zangu? Maji ya udhu ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asema yule ambaye atafaulu ayapate maji ya Mtume, asema tamassaha bihi, ambaye atayapata maji ya Mtume ya udhu, tamassaha bihi, anajipangusa nayo maji kama yale, ili apate nini? Apate baraka. Tamassaha, maji ya udhu ya Bwana Mtume Muhammad.
Anajipangusa. Asema waman lam yajid, ambaye amekuja hakupata maji ya Mtume, Bwana Mtume kamaliza kutawadha, akhadha, yuwachukua mimbalali, unyevunyevu, yadi sahibi, mkono wa mwenzake. Amwambia ndugu yangu, likuwepo wewe Mtume akitawadha, nisaidie na mimi mkono wako basi nipate kitu kidogo. Asaliwe Mtume. Maswahaba wapigania mikono ya wenzao waliopata maji ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hebu twende kwa Al-Imamu Nawawi. Al-Imamu Nawawi ndiye aliyeisherehesha Sahihi Muslim. Sahihi Muslim katika walioisherehesha ambao ndio kubwa ni Al-Imamu Nawawi. Inaitwa Sharhu Sahihi Muslim lil-Imam Nawawi. Sharhi Sahihi Muslim lil-Imam Nawawi. Fungua mujalladi wa 3 kurasa 172 hadithi nambari 503. Asemaje Al-Imamu Nawawi? Asema wa hadha alhadithi dalilun ala tabarruki biathari salihina. Hii hadithi ni dalili tosha watu kutabaruku na athari za watu gani? Watu wema. Utafute athari zao na we upate baraka. Kisha asema wastimali fadhli tuhurihim, kutumia baki ya tahara yao. Mtu mwema akitawadha maji yake chukua. Mtu mwema asema wastimali fadhli tuhurihim wa sharabihim, na maji yao ya kunywa. Mtu mwema akinywa maji ya kunywa akibakisha, chukua unywe, usiamwage ili upate nini? Baraka. Wazee wetu ndivyo waliokuwa wakiishi hivyo. Wakija watu wema, wakija mashehe, wanawaambia tusomeeni maji, ama anywe maji, alafu anamwambia nibakishie na mimi kidogo, ili apate kunywa, ili apate nini? Apate baraka. Tulivyokuja sisi vijana tukajiona tunaifahamu dini kushinda wazee, tunaifahamu dini kushinda maulama, tukaharibu, tukaona kwamba haya mambo ni ushirikina, inna lillahi. Tukaona watu wa kutabaruku, sijui kuchukua maji ya shekhe kunywa, shirki, bid'a, haramu, shirikina huo. Twahimiza vijana tusomeni jamaa, tusomeni. Elimu ni kusoma, dini kuifahamu, tusome, sio kuambiwa mambo tu na ukashika. Haya mambo wanaofanya wazee wetu ni mambo yana dalili, wana hoja, walifanya kwa dalili ya kufanya hivi hivi. Kumbe Al-Imamu Nawawi anasemaje? Asema wayajuzu at-tabarruk biathari salihina, yafaa watu watabaruku na athari za watu gani? Wema. Wastimali, na kutumia fadhli tuhurihim wa sharabihim, maji yao ya kunywa, wa taamihim, chakula chao. Mtu mwema akija ndio pale utakuta unamwambia alhabibi, nilishe na mimi. Unaona wazee wetu zamani, akija mtu mwema akimaliza kula, jamaa wanapigania sahani yake. Wewe huelewi, waona hawa wazee wafanya nini? Mbona tuelewe, mbona fanya shirki hapa? Watafuta nini? Watafuta nini ndugu zangu? Baraka. Ndio Al-Imamu Nawawi anatuambia wayajuzu at-tabarruku bi athari salihina wastimali fadli tuhurihim wa sharabihim wa ta'amihim wa libasihim, hata nguo zao chukua nawe kofia vaa kidogo, ya Rabbi, kwa baraka ya mtu mwema, ili upate baraka. Haya mambo yapo leo, tumekuja mambo kama haya yameondoshwa, bali sio kuondoshwa tu, kuitwa ni shiriki. Inna lillahi. Leo hata mtu mwema yani shekhe amekuja, ukimwambia shekhe niombe dua mpate baraka, shiriki hiyo. Hakuna kuomba dua kwa mtu mwema bwana, huko ni ushirikina, una hatari hiyo. Tusomeni Sheikh Muhammad Eid aliyekuwa akiyapigania haya, alikuwa katika njia sahihi, alikuwa katika manhaji sahihi, manhaji sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin, na manhaji sahihi waliofuata watu wema, wema waliotangulia kina Al-Imamu Nawawi. Wewe wajiita salafu swale, utamshinda Al-Imamu Nawawi kweli? Wewe unaojiita salafu swale utamshinda Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah? Kwa hivyo kutabaruku na athari za watu wema, ndugu zangu, imethubutu katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Twende katika hadithi ya tatu. Hadithi ya tatu ni hadithi ambayo kaitaja al-Imam Muslim kwa nambari 269. Nambari 269 ni mujalladi wa 14 ukurasa ni wa 78. Mswalie Mtume Muhammad. Hadithi ya Asma bint Abi Bakar. Asma bint Abi Bakar anasema fahadhihi jubbatu nabii sallallahu alaihi wasallam kanat inda Aisha, hili ni juba la Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad alikuwa na juba lake anavaa. Yale majuba mnaona mashekhe wanavaa yale, kumbe asili yake alikuwa akivaa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahadhihi jubbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, hili ni juba alilokuwa akivaa Bwana Mtume Muhammad. Asema kanat inda Aisha, lilikuwa kwa mama yetu Aisha. Falamma matat, alipokufa Aisha, qabadtuha, nikaenda mimi nikalichukua. Anayesumulia hadithi hii ni Sayyidina, ni sahaba mtukufu, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar, anaitwa nani? Asma bint Abi Bakar. Asema nikalichukua lile juba, asema naghsiluha lilmarda nastashfa biha. Asema na juba kama lile niko nalo mimi, mtu akiugua akiwa ni mgonjwa anakuja kwangu, juba kama lile namwekea kwenye maji, maji kama yale anakwenda kupewa nani? Mgonjwa, anapona hapo hapo. Mswalieni Mtume. Pale pale anapona mgonjwa kwa baraka ya nani jamani? Ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baraka za Bwana Mtume Muhammad kwenye juba lake, juba la Bwana Mtume Muhammad. Anakwenda masahaba wakiwa wagonjwa, kulikuwa hakuna duka, hakuna dawa Hakuna sijui panadoli, hakuna sijui nini, zote bid'a hizo. Lakini dawa ya kweli ilikuwa ni Mtume Muhammad. Hizi dawa zinkuja hivi sasa ni bid'a, lakini dawa ya kweli ilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanakwenda kwa Mtume, wanakwenda kwa Asma, Asma, tupatie juba bwana, mwanangu anaumwa leo, jana hajalala. Yachukuliwa juba la Mtume, lawekwa maji, anapewa mama, anampa mtoto, mtoto anafanyaje? Anapona. Kwa baraka za nani ndugu zangu? Twende Al-Imam Ibn Hajar, Al-Imam Nawawi. Hadithi hii anasema nini? Asema wa hadha alhadith dalilun ala tabarruki bi athari salihina. Hadithi hii ni dalili tosha watu watabaruku na athari za watu wema, walibasihim, na mavazi yao. Utabaruku na athari za watu wema na mavazi yao, chukua vaa. Hivi ndivyo waliokuwa watu wema waliopita. Kwa hivyo unashangaa na ndugu zetu wajiita salafu, na Mwenyezi Mungu awahifadhi, lakini wajue kwamba salafu wa kweli walikuwa wanayafanya haya ambao leo mnayakataa, mnayapiga vita, bali mwatuita mushirikina. Hasa inna lillahi. Kumbe salafu wa kweli, Al-Imamu Nawawi, Imamu Shafi, Al-Imamu Ahmad, Ibn Qudama, maimamu wote tutawataja inshallah hapa ili muone kwamba walikuwa wakifanya jambo la kutabaruku. Sasa kweli hawa watakuwa hii dini hawaifahamu? Eti uje wewe uifahamu dini kumshinda Al-Imamu Nawawi, kumshinda Al-Imamu Shafi? Hapana, hapana. Al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Ar-Ruh ukurasa 180 ana maneno mazito, asema fakam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi istaqimi. Asema ni wangapi wanaotia kasoro maneno sahihi, vitendo sahihi, ukatia kasoro, mukashirikisha watu, mukatukana watu, mukabidiisha watu. Kumbe tatizo sio maneno, tatizo ni wewe mwenye kuzungumza, akili zako ni ndogo, elimu yako bado ndogo, ndio maana unapinga. Kwa watakiwa usome, zama kwanza, rudi. Ukirudi ukisoma, ndugu yangu, kwa ikhlasi na kweli kutaka kujua haki, utaipata haki, utaijua. Kwa hivyo kutabaruku, ndugu zangu, na athari za watu wema imeswihi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin. Nimewapa hadithi ya tatu, twende kwa hadithi ya nne. Twende katika Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 5878. Twende katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 939. Hadithi ya Ibn Umar. Ibn Umar asema ittakhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua pete ya fedha, pete kama ile ikawa kwenye mkono wake, amevaa pete. Bwana Mtume Muhammad alikuwa na pete yake ya fedha, pete kama ile nakshuhu Muhammadur Rasulullah. Ile pete imeandikwa nini? Muhammadun. Leo kuna watu ukivaa pete waitwa mushrikina. Ukivaa pete, huyu bwana mushriki huyu. Kumbe aliovaa pete wa kwanza ni nani? Mtume Muhammadin. Ni sunna ya kuvaa pete. Mtume alikuwa anavaa pete. Pete ile imeandikwa Muhammadur Rasulullah, na ndiyo muhuri wa Mtume Muhammad. Asema pete kama ile alipokufa Bwana Mtume Muhammad, fakana fi yadi Abubakar, pete ile akaichukua nani? Abubakar. Fakana fi yadi, ikawa katika mkono wa Abubakar naye akaivaa. Jamani, sikilizeni maneno hayo. Abubakar anachukua pete ya nani? Ya Mtume, anaivaa yeye. Falamma mata Abubakar ittakhadha Umar. Abubakar alipokufa na yeye Umar akafanyaje? Akaichukua pete kama ile. Falamma mata Umar, Umar alipokufa ittakhadha Uthman bin Affan, akaichukua nani? Uthman alipoichukua, hatta waqaa fi bi'ri Arisin. Siku moja Saidina Uthman amekaa kwenye kisima hivi anacheza na ile pete, pete kafanyaje? Ikadondoka kwenye kisima chini. Ilikuwa mtihani kweli kweli, Sheikh. Hii pete ameivaa Mtume, akaivaa Abubakar, akaivaa Umar, ikaenda kwa Uthman. Hawa walikuwa wanavaa kutafuta nini? Kutafuta nini? Baraka za Bwana Mtume Muhammadin. Hebu ushahidi wapi? Twende katika Fathul Bari. Fathul Bari sharh Sahihi al-Bukhari ni mujalladi wa 10 ukurasa ni 330. Ibn Hajar aisherehesha hadithi asema, wa hadha alhadith dalilun ala istimali athari salihina liajli tabarruki watayammuni. Hii hadithi hii ni dalili watu watafute athari za watu wema ili wapate baraka. Kumbe Saidina Abubakar, Omar, Uthman walikuwa kwa pete ya Mtume wapate nini? Wapate baraka. Tuswali Mtume Muhammad ili wapate baraka za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kumbe masahaba walikuwa wanapigania baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika hadithi ya tano. Hadithi ya tano Sahihi Muslim, hadithi nambari 1305, mujalladi wa 9, ukurasa wa 45. Hadithi ya Ibn Umar asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Maka, alipofanya hija, alimuita yule kinyozi chake aje amnyoe nyele, akamwambia ya halak, kinyozi njoo. Haya, njoo ninyoe kinyozi. Akamnyoa Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume akamwambia anza na upande wa kulia. Akaanza upande wa kulia, kisha akaanza na upande wa kushoto, akamaliza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia nipatie nywele zangu zote. Ili afanye nini? Hadithi inasema fajaala yu'tihi nnasa, fajaala yu'tihi, akawa Bwana Mtume anagawanyia watu nyele, sio hela, hapana, nyele, nyele moja moja, njoo chukua chukua chukua. Nyele za Bwana Mtume zinagawanywa jamaa. Nyele za Bwana Mtume Muhammad zinagawanywa, nyele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakawa wanapigania nyele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanapigania nyele za Mtume Muhammad. Al-Imam Ibn Sirin kwenye Fathul Bari, kwenye Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 1068 asema la an takuna indi sha'ratun min sha'ri an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Mimi kupata unyele wa mtume mmoja tu kuwa nayo ni bora kushinda dunia na vilivyomo ndani ya nini? Ya dunia. Unyele wa mtume mmoja tu, ndugu zangu, kuonyesha umuhimu wa kutabaruku na nyele za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Nawawi asema wa hadha alhadithu dalilun at-tabarruki bi athari salihina wa jawazu iktinaiha.
Vile vile yafaa watu waweke akiba, uwe nayo akiba nyele kama zile, ama athari za watu wema uwe nazo ili upate baraka nazo. Ndugu zangu, hizi ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pengine utauliza swala, lakini shekhe, huyo ni mtume, huyo ni mtume bwana. Je, nani kama mtume? Kwanza wewe unakubali mtume si kama wewe? Kwanza sababu ukakubali kwamba mtume si kama mimi. Kisha jambo la pili, jamani, shirki haifai hata kwa mtume. Nyinyi mnatuambia kutabaruku ni shirki, kutabaruku na athari za watu wema ni shirki. Mtume ni mwema si mwema? Jamani, mtume ni mwema si mwema? Sasa kwa mtume shirki inafaa? Kwa mtume shirki inafaa? Swala iko hapo kwanza. Mwatuambia kutabaruku na athari za watu wema ni shirki. Twauliza swala, je, shirki kwa mtume inafaa? Haifai. Shirki haifai. Kwa hiyo maadamu kwa mtume si shirki, na kwa mwingine pia si nini? Si shirki. Si shirki. Sio shirki. Na ndivyo walivyoelewa maulama kina Ibn Hajar, kina Imam Nawawi, kina Imam Suyuti, maimamu karibu 50 nitakutajia. Walivyoelewa kwamba sio shirki, ni baraka zipo kwa watu wema. Kwa hivyo shirki, mkisema kutabaruku na athari za watu wema ni shirki, ina maana shirki kwa mtume inafaa, inna lillahi, na shirki haifai ndugu zangu Waislamu. Hiyo hoja hapo itakuwa imeanguka. Lakini niwape ushahidi kwamba kutabaruku yafaa ni kwa mtume ama kwa mwema yoyote, madamu ni mtu mwema, ni waliyullah, ni mtu wa Mungu, wafaa kutabaruku na yeye. Twende katika kitabu kinaitwa Umdatul Qari Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 9 ukurasa 346. Mswalie Mtume Muhammad. Sayyidina Thabit al-Bannani, tabi'ina huyu, tabi'i mtukufu huyu, kana yatabaraku biyadi Anas ibn Malik. Huyu alikuwa akitabaruku na mkono wa Anas ibn Malik. Tabi'ina atabaruku na mkono wa sahaba. Anas ni sahaba. Sasa kuonyesha kwamba kutabaruku kwa athari za watu wema sio shirki, kwamba sahaba huyu na tabi'ina wanatabarukiana. Ndugu yangu, Umdatul Qari Sharh Sahihi al-Bukhari cha Al-Hafidh Al-Imam Badruddin Al-Aini rahimahullah. Kana Thabit al-Bannan akhadha yada Anas, anachukua mkono wa Anas, fayukabilu, kisha ule mkono anaubusu, ule mkono wa Anas anaubusu. Baada ya kubusu, kisha anachukua mkono kama yule anaupangusa kwenye uso wake Anas, kwenye uso wake. Amwambia, vipi nitawacha mkono uliokamata mkono wa nani? Wa Mtume Muhammad. Thabit al-Bannan anamwambia Anas, nitauachaje mkono wako na mkono wako ulikuwa ukiukamata mkono wa nani? Mimi naukamata mkono wa Mtume. Zile baraka za Mtume na mimi nazitaka. Hawa ni maswahaba na tabiina, ndugu yangu Waislamu. Kwa hiyo unaposema kwamba kutabaruku na athari za watu wema ni shirki, ujue unawaingiza maswahaba kwenye nini? Kwenye shirki. Inna lillahi. Hii ndio hatari sasa. Ndio pale nikasema jamani, tusomeni, usikaririshe maneno ukayakamata, soma. Hebu rudi usome. Wazee hawakuwaga wajinga, walikuwa ni watu wenye elimu. Kule kunyamaza kwao usione walikuwa ni wajinga, walikuwa ni wazee wameshiba kielimu, hawana haraka. Huyu ni sahaba watabarukiana. Twende kwa Abi Huraira. Abi Huraira siku moja anamuona Hassan mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad, anamuona Hassan mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad. Abi Huraira amwambia Hassan, hebu nifungulie na mimi ile sehemu Mtume alikuwa anakubusu. Alikuwa anapenda kumbusu kwenye kifua chake, kwenye kitovu, akafungua naye akabusu, asema na mimi ninabusu ili nipate baraka za nani? Za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mambo haya, Abi Huraira huyo sahaba mtukufu yuwabusu kitovu tamjukuu wa Mtume ili apate nini?
Tutayapata wapi? Umdatul Qari, Sharhi Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 9, ukurasa 346. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo toa shaka ndugu yangu kwamba yale waliokuwa wakiyafanya wazee wetu, yale aliyokuwa akiyapigania Sheikh Muhammad Idi rahimahullah ni mambo sahihi. Hakupotea Sheikh Muhammad Idi. Sheikh Muhammad Idi alikuwa ni mtu wa kisawasawa, mwanachuoni, na aliyokuwa akiyapigania ya baraka ni mambo ya kweli, si mambo ya kuzusha. Hakuwa mtu wa bid'a huyu, alikuwa ni mtu wa sunna, tena akiwatetea mawalii na wanavyuoni. Na sisi leo tumekuja hapa kuja kumuunga mkono Sheikh Muhammad ili Mwenyezi Mungu amtilie baraka kule alipo, na sisi tulioko hai tupate baraka zake inshallah taala. Kwa hiyo hawa ni masahaba ndugu zangu, walikuwa wakitabarukiana wao na wao, wao kwa wao ili wapate baraka. Twende kwa maulama. Hebu twendeni kwa maulama. Bwana Mtume Muhammad anatuambia al-ulama warathatul anbiya, maulama ndio mawarithi wangu mimi, kwa maana dini yangu nikiondoka mimi mtume ichukueni kwa maulama, ndio maana yake. Maulama hawakurithi pesa, wamerithi elimu. Kwa hivyo dini yangu nikiondoka, mtume anasema hayupo, lakini maulama wapo. Je, maulama wasemaje kuhusu jambo hili? Hili jambo la kutabaruku na athari za watu wema, maulama wanasemaje? Tunaanza na al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Tunaanza na al-Imamu nani? Al-Imamu Shafi'i. Rudi kwenye kitabu kinaitwa Al-Bidaya wa Nihaya, ni mujalladi wa 9 ukurasa 303 cha al-Imam Al-Hafidh Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir atuelezea habari ya Sayyidina al-Imam Shafi akitabaruku na Imamu Ahmad. Maulama ndugu zangu wanatabarukiana wao kwa wao ili wapate baraka. Al-Imam Shafi siku moja aliandika barua akampatia mwanafunzi wake Rabii, amwambia ya Rabi, hii barua mpelekee Imam Shafi, Imam Ahmad. Yeye Shafi yuko Masri, Imam Ahmad yuko Baghdad. Akamwambia barua kama hii chukua mpelekee al-Imamu Ahmad. Ule mwanafunzi Rabia akaichukua barua kama ile akaitia mfukoni, akaanza safari. Anampelekea nani ndugu zangu? Anampelekea al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Alipofika Baghdadi ameingia muda wa alfajiri. Imam Ahmad yuwaswalisha alfajiri. Rabi akaswali. Baada ya swala tu akamfuata akamwambia Alhabib salamu alaikum, kabusu mkono wake, kisha akamwambia barua yako kutoka kwa shekhe lako Imamu nani? Imamu Shafi. Imamu Shafi na Imam Ahmad ni mtu na mwanafunzi wake. Imam Ahmad ni mwanafunzi wa Imamu nani? Wa Imamu Shafi. Jamani sikizeni vizuri. Akasoma ile barua. Aliposoma ile barua mara ionekana Imam Ahmad yualia, machozi anafanyaje? Yanamtoka, analia. Rabi akamuuliza, malak Imam Ahmad, una nini? Barua ina nini bwana unalia? Asema shekhe langu Imam Shafi kamuota mtume. Kamuota nani? Mtume. Bwana mtume anamwambia Shafi, mwambie Imam Ahmad asifanye wasiwasi, mimi namsubiria peponi. Allahu Akbar. Namsubiria wapi? Wajua kwa nini Imam Ahmad alipata mtihani mkubwa? Mtihani aliopata Imam Ahmad, kapata mfalme wakati ule ambaye anasema lazima Qur'ani iwe ni makhluk. Kubali kwamba Qur'an ni makhluk. Imam Ahmad akasema hapana, ni uwe, lakini sikubali. Angalia maulama waliokuwa na msimamo shekhe. Sisi leo ulimwengu wa leo shekhe, dili zimekuwa nyingi shekhe. Ukipigwa 10,000 tu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, 10,000 tu peke yake shekhe. Unawacha msimamo wako wote, bid'a, shirki, kumbe kuna dili shekhe, wewe una habari. Watu walikuwa na msimamo. Imam Ahmad anasema ni uwe, lakini Qur'ani ni maneno ya Mungu, si makhluk. Kumbe kitendo hiki kinamfurahisha nani? Mtume Muhammadin. Bwana Mtume anatoa taarifa, amwambia Imam Shafi, mpelekee salamu, mwambie namsubiria peponi. Kumbe kitendo kile Imam Ahmad akalia kwa furaha, akatoa kanzu yake, kanzu ya juu akaitoa, Akaifunga akamwambia Rabia, hii zawadi mpelekee nani? Mpelekee Imamu Shafi. Akarudi kijana kule. Aliporudi Imam Shafi anamsubiri, anamwambia haya vipi huko? Amwambia alhamdulillah, nimefika, nimefikisha ujumbe wako. Hebu niambie Imam Ahmad amekupa nini kuniletea? Allahu akbar. Amwambia bwana kanipa kanzu yake nikupe. Amwambia hiyo kanzu weka kwenye maji ili tutabaruku nayo. Swali Mtume Muhammad. Imam Shafi yuwatabaruku na kanzu ya nani? Sasa Imam Shafi alikuwa mushrik. Inna lillahi, ndugu zangu, unaona hatari hiyo. Tusome. Imam Shafi alikuwa mushrikina? La. Huyu ni Imam Shafi. Imam mwingine ni Imam Ahmad, na yeye atabaruku na kanzu ya Shafi, na yeye hakushindwa bwana. Kaitafuta kanzu ya Shafi ilipo na yeye akatabaruku nayo. Soma kitabu kinaitwa Umdatul Qari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 9, kurasa 345. Swali Mtume. Kana al-Imam Ahmad yatabaraku biqamis al-Imam Shafi'i. Imam Ahmad naye alikuwa akitabaruku na kanzu ya nani ndugu zangu? Ya al-Imam Shafi'i. Imam Ahmad. Kumbe maulama wakubwa, maulama wa sunna walioielewa dini. Hivi al-Imam Shafi'i ni mtu wa bid'a, al-Imam Shafi'i ni mushrik, al-Imam Ahmad ni mtu wa bid'a. Subhanallah. Ndugu zangu, tusomeni kwa ikhlasi, tusibabaishwe, tusichukue dini tukaziingiza kwenye dini, tutapotea. Haya ni maisha ya kupita. Leo Sheikh Muhammad Idi tuko hapa twamtajia yale mazuri yake aliyokuwa nayo, na alikuwa akipigania tarika yake na manhaji yake sahihi. Hawa ni maimamu wawili, Imamu Ahmad na Imamu Shafi, walikuwa wakitabaruku. Twende kwa Alimamu Ibn Kathir naye. Alimamu Ibn Kathir atuelezea kisa cha Ibn Taymiyyah. Fungua mujalladi wa 14 kurasa wa 115, babu wafati Taqiyuddin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mlango huo fungua. Ibn Kathir asema kutabaruku yafaa, watu walitabaruku na Sayyidina na al-Imamu Ibn Taymiyyah. Asema falamma mata Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alipokufa, watu waliingia ile sehemu aliyokufa, kisha watabaraku, ushahidi huo, watabaraku biruyatihi wa taqbilihi, watu wakatabaruku na Ibn Taymiyyah kwa kumtizama na kumbusu maiti huyo, si alo hai, hapana. Leo tuambie alo hai kubusu mkono wake ni shirki. Kumbe watu walitabaruku na mtu ashakufa wanambusu tena. Ibn Taymiyyah wanabusu kweli kweli. Tena watu wanapigania Sheikh, watu wanapigania. Watabaraku biruyatihi watakbilihi, asema na lile janaiza lake watu wakapigania, kila mmoja angalau apate kutabaruku nalo. Watu wakawa wanarusha vilemba vao kwenye janaza ili wapate baraka za nani? Za Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Kathir huyo mwanachuoni watatu nakutajia huyo. Imam Shafi wa kwanza, wa pili Imam Ahmad, watatu nakutajia Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah kwenye kitabu Al-Bidaya wa Nihaya, mujalladi ni wa 14, ukurasa ni 115, babu wafati Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Imamu wa nne ni Al-Imam An-Nawawi. Al-Imam An-Nawawi amesema maneno haya kwenye kitabu chake Sharh Sahihi Muslim, mujalladi wa 3 ukurasa 174, asema wayajuzu at-tabarruku bi athari salihina wa istimali fadli tuhurihim wa sharabihim wa libasihim. Yafaa watu kutabaruku na athari za watu wema. Mtu mwema ukimuona shekhe amekuja, usimuache akupite, mpe maji akusomee, mwambie akuombee dua, ile nafasi usiipoteze. Ndivyo walivyokuwa wazee wetu jamaa, ama urongo ndugu zangu? Walikuwa mashekhe zetu wakifanya hivyo. Wakija mashekhe watu wanapigania mikono yao kubusu ili wapate baraka. Kwa hivyo unapomwona mtu mwema, tafuta maji yake, tafuta chakula chake, tafuta dua zake pia, ili upate baraka zake. Ndugu Muislamu, Huyu ni imamu wa nne. Twende kwa imamu wa tano. Imamu wa tano ni Al-Imam Badruddin Al-Aini, mwenye kitabu chake kinaitwa Umdatul Qari Sharh Sahihi Al-Bukhari, mujalladi wa 9 345. Anasema wa amma takbilu al-amakin ash-sharifa ala niyyati at-tabarruki wa kadha aidi as-salihina wa arjulihim fahiya hasanun mahmud. Ama kule kutabaruku, kubusu sehemu takatifu, ukabusu msikiti, ukabusu Alkaba, ukabusu kaburi ya mtu mwema, umefahamiana eh? Asema ama ukabusu mikono ya watu wema, mikono ya watu wema ukaikamata ukaibusu, ama miguu yao pia. Allahu akbar, sikia maneno hayo. Asema ama miguu yao pia ukaibusu, fahiya hasan, ni jambo zuri hilo, mahmuda, jambo lenye kuhimidiwa, sio shirki, yani mahmuda, imamu mkubwa. Leo ndugu zangu, hatari iliyopo, watoto wanakatazwa kubusu mikono ya baba yao. Mtu kubusu mkono wa babake ni shirki, ama mkono wa shekhe lako aliyekusomesha kubusu mkono wake ni shirki. Wallahi haifai, kuna kubusu mkono bwana. Ala, watu walibusu mikono na miguu. Mtume Muhammad watu walikuwa wakibusu mikono yake na miguu. Soma Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa 11 ukurasa wa 45. Wa masahaba wakibusu mikono ya mtume na miguu ya mtume. Leo hatari ni tuambiwa ni shirki wanafunzi. Angalia sisi alhamdulillah, nashukuru madrasa zetu, nashukuru alhamdulillah, wanafunzi wetu nawafundisha lazima wabusu mikono ya wazazi wao, wabusu mikono na shekhe lao. Wewe utaona tu mwanafunzi utamjua, ukikuona hakupiti, asalamu alaikum, adabu ile, hishma, adabu. Lakini kuna wengine anakupata mkono hivi, vipi mzee, uko sawa? Yani kama player vile wa mpira ile, adabu hakuna. Leo wazazi hawabusi mikono. Mimi nishaambiwa mwanangu alisoma, yani kuna mtu ananiambia mtoto wangu nimempeleka madrasa, alikuwa mwanzo akinibusu mkono, sasa habusu tena mkono wangu. Anasema tumekatazwa, hiyo ni shirki, ni bid'a kubusu mkono. Subhanallah, adabu iko wapi? Ndio leo heshima hamna, na adabu ikikosekana ndio elimu inapotea hivyo. Elimu bila ya adabu shekhe haifai, hakuna kitu hapo. Wazee wetu walikuwa na adab na heshima, adab ma'al ulama, adabu. Vipi utamuona shekhe lako usimbusu mkono wewe? Kumbe kule kubusu mkono ni baraka ile waipata wewe. Babako anapombusu mkono ni baraka waipata ile, anakuombea dua. Wewe unampa mzee mkono, mzee anakujukuu, wampa mkono mzee mkono hivi, ule mzee akikulani vipi wewe? Sema mtoto mboni ana adabu huyu. Lakini unapobusu mkono wa mzee sema alhamdulillah, mtoto huyu Allah ya Rabbi mbariki huyu kijana huyu. Dua unaipata shekhe, dua unaipata. Ndio wazee wetu malezi waliotufundisha ni haya ya adabu, heshima. Leo yamekuja kuondoshwa haya, yamekuja kuondoshwa tukwamba bid'a, shirk. Lakini angalia maulama, Imamu Nawawi kwenye kitabu chake Al-Adhkar ukurasa 495 asema nini? Wa amma takbilu, ama kule kubusu mkono wa mtu mwema, fahiya mustahabba, ni jambo lenye kupendekezwa hilo. Kule kubusu mkono wa mtu mwema ni jambo lenye kupendekeza, ni sunna manake kubusu mkono wa mtu mwema. Mwanachuoni aliyebeba Qur'ani na sunna, mbusu mzee wako, babako, busu upate baraka. Maulama wakubwa kama hawa leo hatubusu. Kwa hivyo imamu wa tano huyu ni al-Imam Badruddin Al-Aini asema wa amma takbilu al-amakin sharifa ala niyati at-tabarruki fa hiya hasan, ni jambo zuri tena lenye faida tena lenye baraka, ndugu zangu Waislamu. Imamu wa sita ni al-Imam Ash-Shawkani Muhammad ibn Ali bin Muhammad Ash-Shawkani rahimahullah.
Kitabu chake kinaitwaje? Nailul Autwari. Nailul Autwari ni mujalladi wa 5, juzuu ya 5, ukurasa ni wa 47. Asema wa amma takbilu, kule kubusu mikono ya watu wema, basi jambo kama lile ni jambo ambalo kwamba lafaa. Kubusu mikono ya watu wema, kubusu miswahafu, kubusu makaburi ya watu wema, yote ni jambo ambalo kwamba ile haina shirki, lafaa. Hiyo ni al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah. Imamu wa saba ni al-Imam Ibn Abdul Barr al-Andalusi. Allahu akbar. Ibn Abdul Barr, mwanachuoni mkubwa wa madhhabu Maliki, kwenye kitabu chake kinaitwaje? At-Tamhid. Asema wayajuzu at-tabarruki bimawadhi'i al-anbiya'i was-salihina wa masakinihim, yajuzu watu kubusu sehemu za mitume waliokuwa wakikaa na sehemu za watu wema na zile sehemu zao, mkatabaruku pale ukakaa na wewe kwamba sehemu kama hii mtu mwema alikuwa akikaa na mimi nakaa hapa leo nipate baraka zake. Allahu akbar. Ibn Abdul Barri al-Andalusi, mtu mwema ile sehemu yake ya kulala na wewe lala. Mtu mwema ile sehemu yake ya kusomesha na wewe kaa pale. Baraka tu, baraka. Baraka zipo. Imamu wa nane ni al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Tusali Mtume Muhammad. Imamu wa nane ni al-Imam Al-Qurtubi kwenye kitabu chake Al-Jami'u li Ahkam al-Quran. Al-Jami'u li Ahkam al-Quran cha al-Imam Al-Qurtubi, na vile vile kitabu chake kinaitwa Al-Imam Al-Qurtubi ana vitabu viwili, kuna Al-Jami'u li Ahkam al-Quran na At-Tadhkira fi Ahwali al-Mauta wa Umur al-Akhirah, ni ukurasa wa 107. Anasemaje? Anasema wayajuzu, na inafaa, atabaruku, kutabaruku biathari salihina, na athari za watu gani? Wa in takaddamat aswarahum, hata ikiwa zile zama zao zimetangulia. Yani mtu mwema amekufa miaka 100, akwambia athari ya baraka bado ipo, nenda pale, baraka haijaondoka, baraka iko pale pale. Al-Imam Al-Qurtubi, ndugu yangu huyu Al-Imam Al-Qurtubi huyu anakwambia mtu mwema akifaa, hata ikiwa miaka 100 200 imekwenda, wewe nenda ukatafute baraka, baraka kama ile ipo. Imamu wa tisa ni Al-Imamu Suyuti rahimahullah. Imamu wa tisa ni Al-Imamu Suyuti kwenye kitabu chake Al-Hawi Lilfatawi asema wayajuzu tabarruku bi athari salihin, yafaa watu kutabaruku na athari za watu wema. Imamu wengine ni Al-Imam As-Sanadi, wa 10 huyo, Al-Imam As-Sanadi, Hashiyatu Sanadi ya Al-Imam An-Nasai, sharhi ya Al-Imam An-Nasai, mujalladi wa kwanza ukurasa 222. Asema wayajuzu at-tabarruki bi athari salihina, yafaa watu kutabaruku na athari za watu wema. Hawa ni maulama 10 nimewapatia kwa ajili ya muda, lakini maulama ambao tuko nao ni 50. 50 nitakupatia mimi ukitaka kukuonyesha kwamba jambo kama hili limethubutu, sio shirki baba, ni jambo lafaa. Ninapokuja hapa leo msikiti wa Sheikh Muhammad Idi, imani yangu ni kwamba nimekuja kuchukua baraka na baraka nimezipata. Baraka zipo, ndivyo walivyokuwa maulama wakifanya. Hivi ndivyo mimi, ndivyo maulama walikuwa wakitabarukiana, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tusomeni ndugu zangu Waislamu ili tuweze kupata elimu. Tusikubali kukaririshwa ndugu zangu, hasa vijana. Vijana leo, vijana nashangaa mnapewa hamasa, hamasa kubwa kweli kweli, kumbe ni hamasa zile na kuna dili ndani yake. Lakini rudi usome, mtu asikufungie mlango bwana, asikwambie hapana usisome huko, soma hapa, soma kitabu fulani. Elimu ni pana shekhe, usinifungie mlango, wacha nisome vitabu vyote ndio utajua ukweli uko wapi. Sisi Ahlut-Tariqa madrasa zetu wanafunzi Tunawahimiza wasome vitabu vya wenzetu sana tena. Mimi Sheikh Muhammad, Sheikh letu Sheikh Muhammad Albiz, Sharif Muhammad Albiz alikuwa akinihusia vitabu vya ndugu zetu mawahabi visome, usiziwache. Soma vitabu vyao, utapata elimu kubwa kule. Ona, sisi hatufungi milango, lakini kwa nini wengine wasema usome vitabu vya tarika tasawuf? Sasa hiyo ni dili shekhe, unafungwa wewe, unaingizwa kwenye box. Acha mlango wazi, soma, mwisho utajua ukweli uko wapi, mwisho haki utaijua iko wapi. Kwa hivyo Imam wa 11 ili nipate sunna ya witri inshallah, watamfikisha wa 11 nipate sunna ya witri inshallah, japo muda umekwenda, lakini nipate sunna ya witri angalau. Imamu wa 11 ni al-Imam Al-Qadhi Iyadh. Al-Imam Al-Qadhi Iyadh kwenye kitabu chake Ikmalul Muallimi Sharhi Sahihi Muslimi, na kitabu chake kingine kinaitwa Ashifa Bitaarifi Huquqi Al-Mustafa. Asema wayajuzu at-tabarruki biathari salihina wa maskanihim wa masakinihim wa maqamatihim. Yafaa watu kwenda kutabaruku na athari za watu wema. Ndugu zangu Waislamu, swala moja napenda kumalizia nalo hapa. Je, yafaa mtu kubusu kaburi kwa ajili ya kutafuta baraka? Manake hili ndio swala nyeti sana. Tunapokwenda makaburini kuomba dua tuambiwa ni shirki, na kutabaruku nayo kule ni shirki, ndio tunavyoambiwa sisi hilo. Je, ni kweli? Hili suala napenda tumrushie Imam Ahmad. Imam Ahmad Ibn Hanbal ndiye atakayejibu swala hili. Je, ni kweli shekhe, watu kwenda kwenye makaburi ya Mtume Muhammad, kubusu kaburi ya Mtume Muhammad pale kwa ajili ya baraka, kubusu kaburi ya mtu mwema amezikwa, ukaenda kabusu, je, ni shirki kama wanavyotuambia ndugu zetu? Imam Ahmad swala hili anaulizwa kwenye kitabu gani? Al-Ilalu wa Ma'rifatu Rijal, mujalladi wa pili, ukurasa wa 33. Anaulizwa suala hili Imam Ahmad. Imam Ahmad anasema la ba'sa, hakuna ubaya mtu kutabaruku na kaburi ya Mtume Muhammadin, takbilu, kubusu kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unabusu kaburi kwa ajili ya kutafuta nini? Hakuna ubaya, sio shirki, hapana. Sasa Imam Ahmad anasema lafaa. Imam Ahmad anasema yafaa, hiyo haina shirki. Lakini ndugu zetu wasemaje? Ndugu zetu wanasema ni shirki. Sasa umeona hatari hiyo? Mnamuingiza Imam Ahmad kwenye shirki. Sasa hapa lazima tukubali Imam Ahmad ni mushrik ama wao ni mushrikina. Manake shirki, Bwana Mtume Muhammad anasema shirki ukimwita mwenzako mushrik na shirki ile haipo kwake, inarudi kwa nani? Inarudi kwako. Sasa unaposema kubusu kaburi ni shirki, Imam Ahmad akasema si shirki. Sasa lazima tujue mushriki ni Imam Ahmad ama ni wewe. Inna lillahi. Tusomeni vijana, tusomeni ndugu zangu, na nimeyazungumza haya kwa ikhlas na insaf, ili watu warudi kwenye haki, ili watu wajue kwamba Sheikh Muhammad Eid rahimahullah alikuwa mtu mwema na alikuwa mtu akitetea tarika, akitetea manhaji sahihi. Tunajua kuna watu walifurahika na kifo chake, lakini tunasema yeye amefurahika zaidi kwa sababu yeye ameenda Jannatul Firdaus inshallah. Yeye kafurahika zaidi basi kwa sababu amekwenda peponi kwa imani yetu inshallah, yuko katika Jannatul Firdaus. Alikuwa mtu mwema akiwatetea mashekhe, akiwatetea wazee wake, akiipigania twarika kwa hali na mali, basi tuna imani yuko Jannatul Firdaus inshallah taala. Kwa hiyo hakuwa mtu aliyopotea, alikuwa. Tukisoma ndio tutafahamu vizuri ndugu zangu Waislamu kwamba tupo katika njia sahihi, katika njia ambayo kwamba aliyotuhimiza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimependa kutabaruku na mada kama hii ili mimi mwenyewe nipate baraka nayo inshallah. Tupate baraka na mada kama hii, tupate baraka na msikiti huu aliyekuwepo wa Sheikh Muhammad Eid, Mwenyezi Mungu amrehemu na Mwenyezi Mungu amtie katika Jannatul Firdausi, na kaburi yake iwe ni raudhatun min riyadhil, atukutanishe sisi na yeye na watu wema na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hapa nitakoma ili tusome kul wallahu mara 11 kama nilivyotukua hii ahadi, ili nimekuja hapa tumsomee hizi kul wallahu mara 11 ili thawabu zimfikie. Na nikatuambia kul wallahu 11 umfikia maiti ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Unajua mimi sifanyi jambo bila dalili, eh? Mimi sifanyi jambo lolote bila nini? Bila ya dalili, hapana. Na ndugu zetu ndio nafurahi hivyo, wanakwambia hati dalil, aina dalil, si ndio? Jambo kubwa lililokuja nalo mimi nawafurahisha sana. Mungu awabarikie ndugu zetu masalafi na aina dalil. Takwambia basi chukua dalili. Si shida yako ni dalili, nakupa ndugu yangu, lakini nikikupa utarudi kwa wazee, nikikupa utalifanya ama bado utakuwa mkaidi? Rudi basi inshallah, mimi nakupa dalili, sio taka hoja wewe, mimi nakupa. Sheikh Muhammad Idi hayupo, lakini mimi nipo. Mwenyezi Mungu atupe afya na umri, tuitetee tarika inshallah taala. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Idi hayupo, ametangulia, lakini mimi inshallah nasimama kwenye makamu yake inshallah, ili twende tuitetee tarika yetu na manhaji zetu kwa njia sahihi, wala sio chuki wala vita, ni kwa elimu na mahaba na mapenzi. Na wewe unayepinga, njoo tuzungumze kimahaba, kimapenzi, kwamba haya tupo kwenye njia sahihi. Kwa hiyo nataka nisome Kul huwallahu mara 11 leo. Nimekuja kwenye msikiti wa Sheikh Muhammad Eid kwa ajili ya kumkumbuka na kwa ajili ya kumsomea hizi Kul huwallahu ili thawabu zifanyeje? Nani katuambia Kul huwallahu 11 zamfikia maiti, ili jambo liwe lepesi kueleweka na ndugu zetu wafahamu haraka, ni kumtajia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kumtajia Imam Shafi watachukua muda kuelewa. Kumtajia al-Imam sijui Nawawi itachukua muda, lakini Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Al-Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, ala hapa nafikiri hakuna neno inshallah. Kesho na wao pia watawafanyia wazee wao inshallah taala. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kasema kwenye kitabu chake Ahkamu Tamani. Jamani, haya nazungumza, ikiwa una kitabu niletea nikufungulie, na ikiwa una shaka njoo nikuonyeshe, lakini baada ya kuonyesha uje hapa useme Sheikh nimekubali na mimi nitawafanyia wazee wangu sasa inshallah. Sio nikuonyeshe tena alafu wewe mkali, nikuonyeshe uje ufanye. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab asema idha dakhaltumul maqabira, mutakapokwenda wapi? Makaburini kuingia, someni Surat al-Ikhlas mara 11. Someni kul huwallahu, kataja kwa riwaya tofauti mara 3 au mara 11. Kisha asema, kisha museme Allahumma ij'al thawaba ma qara'nahu ila mayyiti fulan. E Mwenyezi Mungu, jalia thawabu hizi za kisomo changu imfikie maiti yangu huyu fulani. Thawabu zile zinafanyaje? Zinamfikia maiti kama ule. Sheikh wa pili ni Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Sikia jina hilo eh? Tena wanakuambia ukilitaja mpaka uwe na udhu. Taje hivi hivi bwana. Hapana, mtaje. Taje Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen. Allah mrehemu, atupe baraka zake. Si tunaamini baraka anazo. Asemaje Sheikh Saleh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah kwenye suala hili la kuwasomea maiti Qur'ani asemaje? Fatawa al-Aqida, kitabu chake kinaitwa Fatawa al-Aqida, ukurasa 264. Fatawa al-Aqida ukurasa 264 cha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Kuna watu wakisikia Sheikh Saleh amesema muttafaqun alayhi, hawana shida, hawana shida baba, tosha. Wanaka utawapatia Imam Shafi kasema, Nawawi kasema, Suyuti kasema, je, Muhammad Saleh asemaje? Basi ndio huyo nakupa huyo huyo mimi, ili urudi kijana changu kwa wazee wako, uje na wewe upate radhi za babako. Unamtukana babako wewe kwa sababu ya khidma, unamtukana shekhe lako kwa sababu ya khidma, kumbe tatizo ni wewe hujasoma baba. Unasoma kitabu kidogo, umechoa kwenye box umefungwa wewe. Fungua akili yako, soma. Vijana njoni msome, rudini. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen asema Aliulizwa, ma hukmu tilawati alquran ila ruhi almayiti fulan, hukumu ya kusoma Qur'ani kwa ajili imfikie maiti fulani. Jamani, kwenye khitma tukisoma pale mwisho tutasemaje? Wa ila ruh fulan, si ndio? Sheikh Muhammad wa ila ruh Sheikh, umeelewa, si ndio? Sasa je, ile vipi? Ili suala anauliza Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, asema qira'atul Qur'an ila ruhi almayyit fulan fa innahu yasilu ilayhi wa yanfa'uhu, ile thawabu zamfikia maiti tena na zinamsaidia. Kisha akaja akapiga seal, akafunga kabisa, akasema nini? Wa hadha huwa alqawlu arrajihu, wa hadha huwa alqawlu arrajihu. Na hii ndio kauli, ziko mbili, na hii ndio kauli yenye nguvu. Kuna kauli mbili, kauli moja yasema haifiki, lakini hii ya kusema yamfikia ndio yenye nguvu. Kamata kijana hiyo, rudi kwa babako msomee khitma shekhe, rudi kwa mzee wako wamsomee khitma. Ibn Taymiyyah alipokufa alipigiwa khitma 80 kabla ya kuoshwa, yotayarishwa, alipigiwa ngapi? 80 shekhe. Wewe kula Allah utatu presha baba, kelele. Jamaa, twenda wapi sisi? Baada ya kuzikwa, taraddada nnasu ila kabrihi laila wa nahara, watu wakarudi kwenye makaburi yake usiku na mchana, wanapiga khitma zikafika 100,000 na zaidi. Laki. Wewe babako umesomea ngapi shekhe wangu imamu hapo? Kwa hivyo ndugu zangu, tusifungue akili vijana, tufungueni akili zetu vijana, tusomeni ndugu zangu vijana, njoni tukae pamoja tusome, tufungue vitabu. Usifungiwe vitabu ukaambiwa soma kitabu fulani tu peke yake. Hapana, hiyo ni dini hapo, hakuna dini ya. Dini iko wazi bwana, elimu ni bahari bwana, mbona wanifungia? Soma vitabu vyote, ingia maktaba, nenda ukatizame haya. Ukiyaona ndugu yangu, basi njoo uniambie kwamba nimeyaona na urudi kwenye haki. Na ikiwa hakuna pia njoo useme Sheikh Muhammad kusoma ni mrongo, haya hakuna. Nitakuja hapa hapa msikiti huyu huyu nikubali kwamba kweli ilikuwa hakuna. Lakini na ikiwa yako, tuje pamoja hapa tukubali haki pamoja. Tusiwe wakaidi jamani, tusiingize kwenye dini hizi. Ni njama za Mayahudi walizileta ili kutugombanisha dini yetu ionekane ni dini ya migogoro, ni dini haieleweki. Inna lillahi. Kumbe ni dini ya mahaba, kumbe ni dini ya furaha, ni dini ya watu kuwa kitu kimoja. Hebu tuwe kitu kimoja, tumkasirishe Yahudi, tumkhalifu Yahudi. Walipanga njama zao hizi, bid'a, maulidi bid'a, khitma bid'a, zote ni nini? Kutuletea firka, tusipendane. Unamwona mwenzako ndani ya msikiti kwenye swafu humgusi tena, unakasirika eh? Ndani ya swala shekhi, huko swala unanuna. Sasa bwana, ikiwa mpaka kwenye swala unanuna, utacheka wapi wewe? Ikiwa ndani ya swala unanuna, utacheka wapi baba? Kwenye swala unakuja kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu, lazima uwe na roho safi, uwe na mahaba na mwenzako. Wewe unamuona mwenzako kafiri. Jamani, mtu uko msikitini anaswali na wewe, wewe unamuona kafiri. Muislamu nani basi? Mtu uko msikitini, mwenzako mnaswali pamoja msikitini, wewe unamuona huyu kafiri huyu. Sasa yule aliyoko kanisani ni nani yule? Ndipo hapo nikasema hizi ni dini zimeletwa vijana, fungueni macho. Na yazungumza haya wallahi kwa roho safi, ili watu warudi kwenye haki na yale mapenzi na mahaba yarudi. Na Sheikh Muhammad Idi alikuwa kwenye njia sahihi na njia ambayo kwamba walikuwa wakifuata watu wema waliotangulia. Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu. Allahu akbar. La ilaha. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin. Allahu akbar. La ilaha. Allahu akbar. Allahu akbar walillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas. Ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Allahu akbar. La ilaha. Allahu akbar. Allahu akbar walillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma athbina bima fadlik wa judika wa karamik ala ma qara'nahu min al-Qur'an al-azim wa awsil lahum dhalika ath-thawab ila sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sayyidil anbiya wal mursalin wa ibadillahi salihin wa walidina wa auladina wa ammamina wa ammatina wa mashayikhina wa muallimina wa ashabina wa آبائنا wa dhawil huquq alaina man awsana bid-du'a man zalamna wa awsana ilayk wa man ahatat bi shawkat qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa ila ruhi man ittamana bisababihi wa talawna al-Qur'an al-azim li ajli abdika al-marhum Sheikh Muhammad Eid Muhammad, الشيخ محمد عيد محمد، الشيخ محمد عيد العمد، وجميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثوابك فداء لجميع من النار وإتكا له وفقاقا له واغفر له وارحمه واجمعنا وإياه في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وعاجل في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.